Nishaiolewa for 2 weeks and let me tell you, marriage is not for the weak. Nilikuwa nimeolewa Busia. Nacha niwaambie, marriage is not for the weak, I swear. Mnajua sasa mimi nilikuwa na date this kijana. Sasa akaniambia jasa juu tulikuwa tumestay for like over one year. Akaniambia je, nataka kwenda kuniintroduce kwa wazazi. Kamuuliza ni wapi? Akaniambia juu nilikuwa holiday, tuende tukastay kwa hiyo ilikuwa ni ile holiday huku hivi December yenye inakuanga kidogo. So I was like, okay, tuende, si ni my man. Nikamwambia mamangu, by the mama sirudi home hiyo holiday. Akaniambia ni sawa. Na hawa. Tukaenda Busia. Nakwambia ilikuwa season ya kulima. Nakwambia kazi tu ni kuamka asubuhi unalima. Alafu unajua venye hao watu wanakuwa na familia kubwa kubwa. So like you have to cook for like over 15 people au wote. Unawapikia wote food. Chai, unaamka unaenda kukamua ng'ombe asubuhi. Imagine unaenda kukamua ng'ombe. Na nikiuliza boy wangu, kwani nimekuja kukuwa mfanyikazi huko? Ananiambia hapana, unajua you have to work hard ndio uonekane you are a good wife material. I'm like, gosh, sasa tu nitetee basi, kwani kama si venye si kwa kwani nani alikuwa anafanya hiyo kazi? Ananiambia sasa juu because I'm the first born and mimi ndo nimekuleta nyumbani wa kwanza, so you must rest my parents and my siblings. I was like, yo. Nakwambia hiyo kazi, nakwambia guys, mwanzo ku harvest miwa. Kuharvest miwa umekatwa katwa hivi kwa mikono, unavaa maapron, unavaa magambut. Jamini guys, aki marriage is not for the weak. And then by the end of the day huyo mama kunikorofisha. Ukishafanya hivi kama kosa kidogo, yani unakeleleshwa, unakeleleshwa, unakeleleshwa guys. Hey, ila nashangaa watu kwa marriage wana surviving aje. Anyways, mimi nilimwachanga juu sababu niambie, wewe hata ungeolewa Busia ungekubali kweli? Ai.
Amepiga only 2 weeks. Haya, una ilikuwa short term sana, hata si one term, yake ni short term sana. So 2 weeks imekataa, lakini yenyewe kusema ukweli, unakamua ng'ombe, unaamka unaenda kulima, unakata miwa. Ah, ngojeni kwanza. That's why nilisema kuna ule mdada alikuwa anauliza pale, anataka mtu, nani anataka mtu na amevalia uniform. Nikamwambia it's good mazee, mtoto wa kike, before ufike hapo, ende ukafanya nini? Maliza hizo makaratasi zitakusaidia mahali. Do you know sometimes these men take advantage of you? Kwa sababu anajua at the end of the day hakuna mahali utaenda. At the end of the day ashakuzalisha, ameona kabisa wewe umeisha because anajua kabisa hakuna mahali utaenda, hakuna. So anatumia advantage yako. That's why unasikianga tu kuna watu wako hii Nairobi, wamepeleka mabibi yao ushago. So wewe you look like ushago. So amekupata hapa Nairobi, wewe ulijitoa pale ulikuwa ukakuja Nairobi. Amekutoa hii Nairobi yenye tuko saa hii, anakupeleka ushago. Alright? Juu wewe sasa ndio utaenda kulima, ndio utaenda kupalilia, ndio utaenda kuchota maji, I don't like that. If you are lucky you're married to me, I don't do that. No. Mbona? Mbona sasa si kama ni kutafuta mtu wa kazi sasa si ningesema tunataka mtu wa kazi ndio upeleke huko. If you're married to me, mazee, you're very lucky because me sasa allow your shit, yeah, to you because I love you. Wewe ni familia yangu. I need you in my life, mazee. I need you around me. But hii story sijui ati unapelekwa ushago, sijui unaenda kufanya shughuli ushago. No. Ushago kama alikupata hii tao, mdili hii tao. Kama ulipatania huko ushago sawa. Lakini kama umekutania hii tao, mazee, itabidi tumejua tume survive tu. So that's why nilisema mazee, as a lady make sure at least unajipanga. Hata ukiwa na mtu mazee, make sure uko na plan B. At the end of the day have a plan B. In life kuwa na plan B. Mimi nakwambia mimi nakaanga hivi sometimes mimi nakuwa na plan A, B and C. Najuanga A ikikataa, I will try B. B ikikataa, I will try C. And C ikikataa, sidhani kama itakataa. Alright, so ladies, it's high time mazee, hata ukiwa na mtu usikuwa comfortable. Never ever be comfortable mazee. Saizi kitu si guarantee, si kama zile zetu za kina nani, si zetu wewe madam, I'm still young. Si zile za kina babu zetu wenye walikuwa wanajua kabisa hii ni perfect. Hii ya sasa ni noma. So always be alert na usiache ikumalize. Speak it out. Toka nje, speak it out, sema imekataa. Tutakusaidia, tuko huku nje, tutakuguide. Yeah, we will guide you. We will tell you maze, take this step and this step, yeah. Tuko na ka wisdom. Sasa sisi tumeambiwa noma. Tuko na ka wisdom fulani, we will tell you no.
You know these things you have to take like this, you have to do like this, you have to try this one. Umepeleka kwa Mungu kweli ukamwambia? Alright, me I always say like that, by the way, because at the end of the day ni God husaidianga hizi vitu zote. Ni God tu. Unajua kuna watu wajifanyanga tu wanakuanga walimu wa mapenzi. Unapata mtu anakuambia wako kuja ni kwa advice. Kujeni nyinyi mmekosana. Mnasikianga ile ati watu wamekosana, ati sasa ati mwende mpatanishwe. Let me tell you the truth. Hakunanga mtu patanishanga watu wawili wenye wamekosana. Ni God upatanishanga watu. Because mimi kwa my mind kama nimesema hii ngulusumu staki, staki. Hata ukija hapo uongee, itaingilia hapa, itatokea huko, itaingia, itafika huko. I will make the decision. I am the one to make the decision because God nimeongea na Mungu maybe, ama ni Mungu amekuja kunisaidia. Thank you so much guys for your support. Acha nitulie sasa. Thank you so much for your support pale YouTube, pale TikTok, maze YouTube pia mnaona mnaenda fiti tangu tuongelelee mambo ya kusubscribe, mna subscribe vizuri. Thank you so much. God our bless sana. And today maze bado nasema maze thank you pale TikTok maze, tunaelekea vizuri, tunaelekea 2K. Hapa Facebook maze tushafika 20K. Thank you so much. Nyinyi ni watu wa maana sana, wacha God our bless maze. Maze, simpe tupeleke hizi baraka pale pia YouTube. Hii video hapo juu kuna caption fulani, guza subscribe, kwa sababu most of these inspiring stories tutakuwa tunapeleka pale, au sio watu wangu wa nguvu? Mimi nawapenda sana kama of course I go by the name Presenter B, na nakuanga baba ya mtu by the way. Nakuanga baba wa mtu by the way. Alafu pia nakuanga bwana wa mtu basi. Yeah, so ukiona nimelenga text zako si ati nataka kulenga. Ni ile I don't want to waste your time. Alright? Yeah, I don't want to waste your time and just appreciate me the way I am because si kila mtu. Sawa sawa. Yeah, and itakuwa poa, itakuwa fresh. Itakuwa sawa.